Baada ya Simba Sports Club kuwasili katika uwanja wa ndege wa Mwanza kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022. Dimba ni CCM Kirumba majira ya saa 10 za jioni. Tuko na mratibu kutoka Simba Sports Club aweze kutuambia namna ambavyo safari ilivyokuwa kutoka Dar es Salaam kuja jijini Mwanza, lakini pia kikosi kiko vipi. Basi habari yako?
Habari yangu mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tumesafiri salama, hali ya hewa angani ilikuwa mzuri, tumepanda ndege nzuri ya shirika la ndege ya Tanzania ya TC, flight number 112. Muda safari ilikuwa lisaa 1.5. Kwa hiyo tumeenjoy kwa kiasi fulani.
Kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold siku ya Jumapili, bila shaka kuna zawadi ambayo umewaandalia wana Mwanza na wana Simba kwa ujumla.
Ni kweli kwa sababu kanda ya Ziwa sisi hatujacheza muda mrefu sana. Ukiangalia mechi yetu ya kanda ya Ziwa tukufanya vizuri, tulipoteza dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo ambao wa ligi kuu ambao tulichezea hapa Kagera. Hii ndio kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hatuna kingine cha kuwapa zaidi ya kuwapa burudani, lakini burudani hiyo haiwezi kuwa burudani peke yake bila kuwa na matokeo. Kwa hiyo tuwaombe tu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili waje kuchukua zawadi yao ambayo tumewaletea. Hii itakuwa ni zawadi ya Idi kwa sababu toka Ramadhani imeisha hatujatoa zawadi kwa watu wa kanda ya Ziwa, ndio tunakuja kutoa zawadi.
Umezungumzia tu hali ya hewa angani namna ilivyokuwa ilikuwa iko shwari kabisa, lakini hali ya hewa ya Mwanza umeionaje?
Hali ya Mbeya Mwanza rafiki inashawishi kwamba inakufanya uhitaji kufanya vizuri zaidi. Kwa maana tukifanya mazoezi yetu ya kesho inatushawishi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri siku ya Jumapili, na nikuhakikishie tu tumejiandaa vizuri na inshallah siku ya Jumapili Mwenyezi Mungu akipenda sitaibuka na ushindi tena mnono zaidi, kwa sababu Geita amekuwa akisumbua timu nyingi hasa wanapochezea katika ukanda wa nyumbani. Kama unavyofahamu Geita ni timu nzuri, imepanda msimu huu, lakini ina wachezaji wazoefu, ina kocha mzoefu. Kwa hiyo mechi za Geita hata sisi tulizoziangalia imeonekana zina ugumu, hasa wanazochezea hasa huku kwao inakuwa na ugumu fulani kwa sababu wana kikosi kizuri, lakini sisi tunataka tukande tukalainisha hiyo, tuchukue alama zetu tatu, tujiweke katika nafasi nzuri kwenye kutetea ubingwa wetu msimu huu.
Kwa namna ambavyo ukiangalia wachezaji pamoja na nyinyi viongozi, hali na morali ikoje kuelekea mchezo?
Hali na morali iko juu sana, iko juu sana, iko juu sana, na ndio maana unaona, kwa sababu kama unavyofahamu hii kama ni wazalamu wasema nini, kidile mwali kifika, ni unalalia kabla siku ya jana. Kwa hiyo mchezo huu sisi ni kama kilalo cha kwenda kwenye sherehe siku ya Jumamosi ijayo. Kwa hiyo hali iko juu sana kwa sababu tunajua tunalala, tunaamka kwenye sherehe, tunamtoa mwali.
Umekiri ya kwamba Geita Gold ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana, na kuna baadhi ya timu wanakutana nazo tunaona wanavyopelekeshana uwanjani. Vipi, hakuna pressure yote kuelekea mchezo huo?
Kimsingi unajua sisi Simba sasa tushavuka eneo la kukutana na timu tunakuwa na pressure. Sasa kama tunakutana na Geita sasa tunakuwa na pressure, vipi tukutana na wale hali ambao tunakutana nao kila siku na tunashinda? Kwa hiyo swala la kuwa na pressure na timu yoyote sisi kwetu limepita, lakini swala la kuheshimu kwa sababu ni timu wanacheza vizuri, wana wachezaji wazuri, wazoefu wa ligi hii iko pale pale. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa sababu ni timu ambayo inacheza kitimu, ina wachezaji wazoefu ambao wamecheza ligi hii kwa muda mrefu, wanaijua, wana mwalimu mzuri, hilo tunaheshimu. Lakini swala la kuwa na hofu na wao, la hasha, hatuna hofu hata kidogo.
Baada ya mchezo wenu huo tarehe 28 mwezi huu wa 5 mnakutana na mtani Young Africans Sports Club katika mchezo wa nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Vipi unavyoangalia, ukiwaangalia watani na nyinyi ambavyo mambo itakuwaje, au unaupa picha gani huo mchezo?
Kimsingi tu ndo unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Umefika mwisho wa Yanga kushiriki mashindano haya ya Azam Federation. Kwa sababu Ijumaa, Jumamosi ijayo itakuwa mwisho wao.
Mwisho kivipi?
Yaani watatoka kwenye mashindano haya kwa msimu huu, wasubiri tena mwakani, kwa sababu hili kombe ni mwendelezo, kila mwaka lipo, na kama unafahamu mara 4 mfululizo sisi tunalichukua. Sasa tunaenda kuchukua mara 5, kwa hiyo hatuwezi kuchukua kama hatujatoa Yanga. Ili tuweze kuchukua tena kwa mara nyingine lazima tucheze finali. Hatuwezi kucheza finali kama hatujafunga Yanga. Kwa hiyo ndio maana nasema mwisho wao umefika siku ya Jumamosi. Sitasubiri kati ya Geita sijui na pa na nani sijui Azam sijui na nani, tucheze na finali Arusha tarehe 2 mwezi wa 7. Karibu sana Arusha.
Kuna baadhi ya washabiki wamekuwa kama wana wasiwasi hivi baada ya Morrison vile kusema kwamba ana likizo, anakwenda kwa matatizo ya kifamilia, na wengine wanasema huku Mwanza kwa Geita tutatoboa kweli. Hebu zungumza nao.
Kwanza mashabiki kuwa na wasiwasi ni jambo zuri na jambo, kwa sababu mashabiki ana jukumu mbili tu, kushangilia na kulaumu. Sawa bwana. Kwa hiyo wao kuwa na wasiwasi Ni jukumu lao, lakini si tuwatoe wasiwasi kwamba Morrison kweli amepewa likizo kama barua ilivyojieleza na kila kitu, lakini Morrison ni sehemu ya kikosi cha Simba. Bado kikosi cha Simba kina wachezaji wengi na kuna mechi nyingi ambazo tumecheza bila Morrison akiwemo ndani na tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waje kwa wingi siku ya Jumapili, wao wafanye kazi yao moja tu, kushangilia. Sisi tutafanya kazi yetu nyingine kuhakikisha tunawapa furaha. Hilo tu.
Kuna watu kama wamekata tamaa hivyo, nasema sasa ubingwa acha tu mtani achukue, sisi tunafanyaje? Basi mratibu, unazungumza nini na washabiki?
Niwaambie tu wasikate tamaa mpaka pale TFF na bodi ya ligi walipotangaza kutoa kile kipeperushi kwamba sasa kwa mwaka huu 22, 21, 22 bingwa fulani, lakini kwa wakati huu wasikate tamaa, sisi tuko tayari kuwapambania wao kuanzia sasa mpaka mwisho, na nikuhakikishie tu tunakwenda kupambana kweli, tunaenda kupambana kweli, lengo ni kuchukua ubingwa huu, ndio kwa mara tano mfululizo.
Mtetee tena ubingwa wa ligi kuu. Haya, zungumza na washabiki wa Simba Sports Club.
Kwanza tunawashukuru na tunawapenda, wamekuwa kutusupport sana bila kujali matokeo. Wanakuwa na sisi pindi tunapo draw, tunaposhinda na tunapofungwa pia. Kwa hiyo kama nilivyozuia kusema mwanzo, hii ni zawadi tumekuja kutoa ahadi kwa washabiki wa Mwanza kanda ya Ziwa, kwa maana mikoa jirani Shinyanga, Kagera, lakini Musoma, Geita. Japo Geita ni nyumbani, lakini sisi tukienda kucheza kokote sisi ni nyumbani. Kwa hiyo tuwaombe tu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili tuweze kuifanya kazi rahisi kuondoka na alama tatu. Baada hapo tuvute nguvu, waje kwa wingi siku ya Ijumaa, Jumamosi wiki ijayo kuja kuangalia jinsi gani tunaingia finali.
Cha kumalizia kabisa, hivi mnavyokuwa mnakwenda kucheza mikoani, cha kwanza wana Simba Sports Club huwa mnawaza nini?
Tunachowaza kikubwa ni pointi, alama tatu. Alama tatu zile tunazozifuata, kile ndio kikubwa tunachofikiria kila tunapokwenda, kwa sababu ndo kazi tuliotumwa na wana Simba. Yeah.
Inapotokea mnazikosa hizo tatu?
Tukitokea alama tatu tumezikosa ndo mchezo wa mpira. Unajua mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Lakini huku kudraw na kufungwa kuko sisi watu wa technical na viongozi na wachezaji. Washabiki wao tokeo ambao wanalijua ni moja tu, kushinda. Kwa hiyo tunapotokea hilo lingine tunaangalia jinsi gani tumeanguka ili kesho tunapokwenda kuna mchezo mwingine tuweze kuwapa kile wanachokitaka.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.